Naam, karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa ndio muda ambao tunaangalia yale yaliyoandikwa na wahariri katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti la Mwanasoka, ikiwa ni gazeti la mitaa ya Msimbazi kule, ambapo habari kuu hapa ni Simba ya kisasa, Friends of Simba washusha majembe, striker mpya Msimbazi raha, Said Ndemla au la Simba, muuaji wa Malawi naye kimeeleweka. Hans Poppe awalipua wachezaji wenye tamaa Simba, na Kagera Sugar ya watema Mayanja na Kabange. Maafisa wa FIFA wakamatwa kwa tuhuma za rushwa. Tunaingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hilo, ambapo habari ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, ikiwa ni Friends of Simba washusha majembe na Simba ya kisasa, striker mpya Msimbazi raha, na muuaji Malawi naye kimeeleweka. Kagera Sugar ya watema Mayanja na Kabange. Maafisa wa FIFA. Kwa jumla naona ni habari tu ambapo zote tumeziona katika ukurasa wa kwanza. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka, ambapo habari kuu ni hatimaye yathibitika kwamba Welbeck kimeo. Basi tunachana na gazeti hili la Mwanasoka na moja kwa moja napata gazeti la Bingwa, ambapo habari kuu hapa ni Wagana wa Pluijm ni hawa, ni majembe ya kweli kutua wiki ijayo. Man United yamgeukia Benzema baada ya kutoswa na Harry Kane. England walietu Pogba azitaka Madrid na Barca. Katika ukurasa huo huo ni kwamba vigogo 6 FIFA mbaroni kwa tuhuma za rushwa, na Cahill anasema bado tunamhitaji Drogba. Messi asema Simba msinitanie. Katika ukurasa wa pili wa Ghana wa Pluijm ni hawa, na Azam na Stuart Hall kwa mara nyingine. Messi ni kama tulivyosema, asema Simba msinitanie. Kwani hapa kuna nukuu yake anasema kwamba mimi nashangaa nina madai yangu kibao ambayo nawadai Simba. Mimi si mwongeaji hata kidogo, lakini imefika sehemu lazima niongee. Sina mkataba wowote na Simba, nimemalizana nao. Ni kauli ya Messi. Katika ukurasa huo huo Simba yaiweka Yanga mfukoni. Tunakwenda katika ukurasa wa tatu ambapo habari kuu ni Sugu kumpinga Nuij bungeni, na Kagera Sugar hawana habari na wageni. Da yatikisa majiji kikapu. Ni kwamba timu ya mpira wa kikapu ya jiji la Dar es Salaam, Dar City ya wanaume, imefanikiwa kulifunga jiji la Mogadishu vikapu 112-46 katika mchezo uliochezwa mapema jana wa michuano ya Intercity inayoendelea kwenye uwanja wa ndani wa taifa Dar es Salaam. Gor Mahia ya mkomalia striker Coastal, na CAF yaipa Tanzania uwenyeji fainali za Under 17. Katika habari picha ni wasanii wa kikundi cha ngoma za asili cha The Creators wakitumbuiza wakati wa hafla ya uzinduzi wa program ya Airtel Fursa inayowezesha vijana kiuchumi jijini Dar es Salaam jana. Kaseke awatamkia mazito Mbeya City. Na katika ukurasa wa 4 habari ni kwamba ngumi sasa wasubiri huruma ya wadau, na Dodoma yalitaka kombe la Muungano. 1, 2, 3 wachaguliwa timu ya Umiseta Dodoma, na kikapu ya majeshi yapigwa kalenda. Ridge Swiske kuwasili Dar kesho, na wanariadha nyota wa Tanzania waanza kujifua Kenya. Ni habari kushiriki bonanza la Family Day. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni hii sasa dharau. Mourinho aponda mbinu za Wenger, Pellegrini na Van Gaal. Liverpool wamfuata Carlo Ancelotti na Wenger agoma kumjibu Mourinho. Tunachana na gazeti la Bingwa ambapo sasa tuna gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni beki anayemudu Yanga aitesa Simba.
Na katika ukurasa huo huo ni kwamba Yanga ikiwa nasa wakali hawa tu kuisha kazi. Boban apewa jezi ya Kaseke, ni habari katika ukurasa wa pili. Man United wao na Benzema tu, Kaseke ukibugi tu umekwisha. Katika ukurasa wa pili na tatu tunaona habari picha ambayo inaonyesha beki wa Norwich Union Russell Martin akishuhudia au akishikilia kikombe baada ya timu yake kushinda michuano ya ligi daraja la kwanza England dhidi ya Middlesbrough kwenye uwanja wa Wembley hivi karibuni. Norwich ilishinda 2-0. Majimaji waanza mambo na Boban apewa jezi ya Kaseke Mbeya City. Ni kiungo wa zamani wa Simba Haruna Moshi Boban ambaye kwa sasa anakipiga Friends Rangers ya daraja la kwanza amefikia hatua nzuri ya mazungumzo ya kutua Mbeya City msimu ujao. Rage anasema mtimueni mzungu. Katika ukurasa wa tatu, beki awahenyesha Msimbazi da na kiboko ya timu za da asaini Simba. Yanga ikiwa nasa hawa basi. Katika dakika 90 Mkwasa we Kaseke jiangalie ho, na Hans Poppe amshangaa Messi. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni mtangoja. Ferguson adai Mourinho bado atanyanyasa sana England. Kwa kauli yake Ferguson hapa ni kwamba ni mtu mwenye mafanikio, ni mshindi, anastahili tuzo hii. Nadhani alikuwa na kikosi bora. John Terry alicheza kila mechi. Mabingwa ni wale ambao ni wagumu kufungika. Na achana na habari za michezo ambapo sasa tunawaletea habari nzito nzito kidogo, ikiwa ni habari za kitaifa na kimataifa, na mbele yangu tuna gazeti la Mwananchi. Makamu wa Rais Zanzibar amuunga mkono Membe, ahidi atakuwa naye bega kwa bega katika safari ngumu inayomkabili. Katika habari picha tunaona majimbo 42 mapya kutafuna shilingi bilioni 3.3 kila mwaka, na matumizi yenyewe itakuwa ni katika madawati, maabara, magari ya zimamoto na zahanati. Bunge kuongezwa kwa siku 10 kujadili miswada, na wabunge wa mkanga Magufuli. Habari nyingine katika gazeti hili ni Kim anukia Simba, na vile vile CCM waingilia kati ulevi Rombo. Nani ni nani urais vyama vya upinzani? Leo ni zamu ya James Mbatia. Tunakwenda katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ambapo TLS yapinga muswada wa habari kupitishwa, na nukuu iliyoko hapa ni kwamba tunatakiwa tujitahidi sana kuungana kuhakikisha miswada hiyo inabadilishwa au inaondolewa kabisa na kuundwa upya kwa kuhusisha maoni ya wadau. Mpaka sasa hatuoni uharaka, labda kama wanataka ipite kabla ya uchaguzi ili kubana uhuru wa kutoa maoni. Bunge kuongezewa au kuongezwa kwa siku 10 kujadili miswada. Ni kwamba bunge la budget lililokuwa livunjwe Juni 27 mwaka huu litaongezwa siku 10 ili kutoa nafasi ya kujadiliwa kwa miswada takriban 10 kinyume na historia yake. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi, wabunge 42 kulamba bilioni 3.3 kwa mwaka. Na katika ukurasa huo huo CCM waingilia kati ulevi Rombo, na nukuu iliyoko hapa ni kwamba CCM haiko tayari kumvumilia mtu anayetetea pombe ambazo zinaonekana kuharibu nguvu kazi ya taifa kwa kutaka pombe aina ya gongo ihalalishwe, hali inayo au hali itakayotokomeza kizazi cha Rombo. Ni kauli ya Wilbald Ringia. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi ni kwamba wabunge wa mkanga Magufuli na makamu wa rais Zanzibar amuunga mkono Membe. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, ikiwa ni habari za michezo, na ni kwamba Kim anukia Simba, Hall atua Azam. Kwa habari fupi tu hapa ni kwamba viongozi wa Simba watofautiana ingawa habari za fichua atasaini mkataba. Katika ukurasa huo huo, nini kipya bajeti ya wizara ya michezoni? Nini kipya bajeti ya wizara michezoni 2015-16? Ni hayo tulioweza kuyapata katika gazeti la Mwananchi. Na tukiingia katika gazeti la Mtanzania, habari kuu hapa ni Ukawa wamshika pabaya Magufuli, washtushwa na deni la bilioni 800, yadaiwa kivuko cha Bagamoyo si salama. Na kauli zilizopo hapa ni za wabunge Mbatia, Msigwa, Sendeka na Mtemvu. Jaji asema matukio ya ukatili, mauaji yameota mizizi. Na hapo katika kichwa cha gazeti hili la Mtanzania ni Kikwete asema tutaongeza siku 10 za miswada bungeni. Burundi yakabiliwa na njaa. Katika ukurasa wa pili wa Mtanzania, Burundi yakabiliwa na njaa na Zitto waonya viongozi ACT Wazalendo. Kikwete asema tutaongezea siku 10. Na katika habari picha ni Rais Kikwete akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa chama cha walimu CWT uliofanyika jijini Arusha jana. Mwandosya kuchukua fomu ya urais Juni 3. Na kwenda katika ukurasa wa 4 ambapo habari kuu hapa ni Ukawa wa mshika Magufuli kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, na jaji asema matukio ya ukatili, mauaji yameota mizizi nchini. Katika ukurasa wa 5, Dr. Mengi, serikali iache kuwashusha thamani vijana. Amos Makalla azidi kuimarika jimboni na Pinda azitaka benki kwenda vijijini. Katika habari picha ni mkurugenzi mtendaji wa Bayport John Baga akizungumza jambo na meneja masoko na mawasiliano ya kampuni hiyo. Bayport yaruhusu mikopo ya viwanja mikoani. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, habari kuu hapa ni Pluijm ashtuka Yanga, ahisi waliosajiliwa hakuwapendekeza katika ripoti, ataanika vifaa bora alivyovitaka katika timu. Katika ukurasa huo huo, viongozi FIFA mbaroni kujihusisha na rushwa na Tanzania kuandaa fainali Afrika. Batuli, wazazi wanafurahia nguo za utupu. Na nukuu hapa ni kwamba hapo tatizo ni wazazi wa waigizaji hao wanaovaa nguo hizo, wanaonyesha wanafurahia. Kama wangechukizwa na tabia hiyo wasingevaa nusu uchi na kuliaibisha au kuliaibisha tasnia nzima na wanawake kwa ujumla. Na mwisho kabisa ni Casillas anasema Ancelotti afadhali amefukuzwa. Tunapata mapumziko kidogo, na tutakaporudi ndio tutaweza kumalizia uchambuzi wa magazeti yaliyosalia hapa mezani.
Kwema?
Kwema.
Kuna nini?
Chapati.
Ah, mimi nadhani kumefiwa. Chapati? Pikipini?
Be?
Ah, kama kawaida yetu. Pikipini?
Be?
Chapati ngumu kama ubao. Unga sio. Mbona ndio umejaza pale?
Yule uza na vibwengo.
Hamna uchawi katika mapishi bwana. Hapa mapishi tu.
Karibuni.
Asante kaka, nipatie unga ngano chapa Azam.
Kwa kijana njoo upakie unga Azam hapa. Fanya haraka, fanya haraka.
Mama vipi?
Nataka unga aliochukua yule bibi aliondoka hapa.
Ah, unga wa Azam.
Ndio.
Mwambie binti alete mandazi, huyu ataka mandazi hapa. Leo bwana ukifeli basi.
Mosa zake. Balama kibandazi na farini.
Toba.
Hivi sio toba, aseme hivi. Unga huu uliotengeneza mandazi haya ni unga wa kampuni gani?
Chapa Azam.
Kwa afya bora ya familia yako, tumia ngano chapa Azam.
Great news for all our esteemed Azam TV subscribers in Uganda. You can now renew your subscription through Airtel Money. Simply dial *185#. Select 4 for bill payments. Select 3 for your TV payment, and then select 3 again for Azam TV payment. Enter your smart card number and your subscription amount to pay. Confirm your transaction and enter your PIN number to complete your payment. You will then receive a message confirming your payment. Now you can continue enjoying your favorite shows and a world of entertainment. Azam TV, entertainment for everybody.
Mambo pambe.
Kila aina ya jina nimeitwa mwanga, akamua huyu, kamua huyu.
Amwe jike la chui.
Hatari, yaani ni unayo, ukiamua kumpa mpe tu, kama yeye sumu mimi panya.
Yote hayo ni mambo ya Bariz la Kokoni hapa Azam TV. Bariz la Kokoni ni kipindi ambacho kina lengo la kukupatia zaidi ya kile unachokifahamu ndani ya muziki wa taarab. Ni kila wiki tukutane wastaarabu kuifahamu taarab kindakindaki.
Karibu tena katika uchambuzi wa magazeti ambapo sasa tunakwenda moja kwa moja katika Jambo Leo, ambapo habari kuu hapa ni kuhusu ripoti kashfa ya escrow imeharibu nchi. Ni ya LHRC ya 2015 ya baini pia madudu mengine, yasema viongozi wanatumia madaraka vibaya. Magufuli asema trilioni 4 kuondoa msongamano Dar es Salaam. Masoko ya Dar yageuka dampo na siku ya uchaguzi yatikisa bunge. Katika habari picha hapa ni jaji mstaafu Amir Manento, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha sheria na haki za binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa LHRC Jeffrey Mmari wakionyesha taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2015 baada ya kuizindua rasmi Dar es Salaam jana. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni ripoti maalum kuhusu masoko ya Dar yageuka dampo. Katika ukurasa wa tatu, Magufuli trilioni 4 kuondoa msongamano Dar es Salaam, na vigogo wagonga mwamba kugawa majimbo Mbeya. Katika habari picha tunamwona mwalimu Joyce Edwin ambaye ni mwalimu pekee katika shule ya msingi ya Bamba Mwarongo wilayani Mkinga mkoani Tanga, ambayo sasa imefungwa kwa ukosefu wa walimu wa kutosheleza. Katika ukurasa wa 4 ni habari kama tulivyoiona katika ukurasa wa kwanza, ikiwa ni kashfa ya escrow imeharibu nchi. Siku ya uchaguzi yatikisa bunge na Magufuli yabanwa deni la bilioni 800. Katika ukurasa wa 5 tunaanza na habari picha ambayo tunamwona Rais Jakaya Kikwete akimwapisha katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi Liberat Mulamula Ikulu Dar es Salaam jana. Acheni siasa kwenye miradi ya maendeleo. Na katika ukurasa huo huo, shule yafungwa kwa kuwa na mwalimu mmoja. Wasomi wamchambua Lowassa. Na wasomi wenyewe ambao wanamchambua Lowassa ni pamoja na Profesa Baregu, Sungura, Mtatiro na Kigwangalla. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Jambo Leo ambapo habari kuu ni Vodacom kuidhamini ligi kuu, yaridhia kwa miaka 3. Vigogo FIFA mbaroni kwa rushwa ni habari ambayo tumeshaiona. Na katika habari picha ni mchezaji wa timu ya Dar City ya Dar City ya Dar es Salaam akifunga bao wakati timu yake ilipopambana dhidi ya KCC ya jiji la Kampala Jana kwenye uwanja wa ndani wa Taifa katika michezo ya mpira wa kikapu kwa majiji ya Afrika kanda ya 5 kwa wanawake, KCC ilishinda kwa vikapu 76-61. Mgosi Mapunda safi, Busungu bado shida Simba. Na mwisho kabisa tuna gazeti la Tanzania Daima, japo sio mwisho kwa umuhimu. JK awaongeza mishahara ndani ya mabano mashemeji zake. Tanzania kuandaa fainali Afrika. Na katika habari kuu ni CCM kuvuna milioni 700 kwa urais. Harakati za kwenda Ikulu sasa kama fujo, yupi anajipya? Na tunaiona habari picha ambayo inaonekana wale ambao wamefanana na wale katika hao wanaowania kuingia Ikulu. Lindi wala mizizi ni habari iliyoko katika ukurasa wa 3. Na vyombo vya dola vyaua watu 128. Na ndio tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo JK awaongeza mishahara shemeji zake. Ni kwamba Rais Jakaya Kikwete amesema walimu watarajie nyongeza ya mishahara itakayoanza Agasti mwaka huu. Na katika ukurasa huo huo ni kwamba Woodside yalitoa utafiti ziwa Tanganyika, au Woodside yajitoa utafiti ziwa Tanganyika. Ni kampuni ya Woodside Petroleum Tanzania Limited imejitoa katika ubia wake na kampuni ya Beach Energy, hatua inayoweka shakani uwezekano wa kampuni hiyo kuendelea na utafiti wa mafuta kwenye ziwa Tanganyika. Kinu cha shaba chasababisha maafa. Na katika ukurasa wa 3, Lindi wala mizizi. Ni wananchi wa kata ya Mitole wilayani Kilwa mkoani Lindi wanalazimika kula mizizi pori kutokana na baa la njaa linalowakabili wananchi wa kata hiyo. Wakesha wakisubiri BVR. Ni wananchi mkoani Kigoma wamekesha katika foleni ya vituo vya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kuhakikisha wanaandikishwa katika daftari hilo. Tukiwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, ni vyombo vya dola vyaua watu 128 nchini na CCM wavuna mamilioni, ni habari zilizopo katika ukurasa wa 5. Tunamaliza uchambuzi kwa kuangalia habari za michezo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ambapo habari kuu hapa ni TZ yapewa fainali za Afrika na kesi ya Kaseja yapigwa kalenda tena, na maafisa FIFA mbaroni kwa tuhuma za rushwa. Basi ni hayo tu niliyoweza kukuchambulia katika magazeti yaliyotufikia mezani kwa siku ya leo.